Haujawahi kunisikiliza tena hapo nyuma. Mwambie mwenzako, Mungu ni Mungu wa mipango, na mipango yake haiwezi kuzuiliwa na binadamu. Kuna mambo ambayo Mungu akiamua yamekwisha. There are matters when God decides are done. Kuna mambo Mungu akiamua yameisha. Mungu ana mpango na wewe kabla hujazaliwa, na mpango aliyokuwekea hauwezi kubadilishwa na mwanadamu. Na yeyote anayepambana na mpango wa Mungu juu yako atavunjika viuno. God is God of plan, and all that he created is planful. God is God of objectives, and all that he makes, he makes objectively. Mungu ni Mungu wa malengo. Ukikaona katoto kamezaliwa leo, kataishaje ilishaisha. Ukimwona mtoto amezaliwa leo, sio shule yake inayoamua atakuwa wa namna gani baadaye. Ukimwona mtoto amezaliwa leo, sio viwango vya utajiri wa baba yake na mama yake vinavyoamua ataishije. Ukimwona mtoto amezaliwa leo, sio university aliyokwenda inayoamua atakuwa nani baadaye. Ukimwona mtoto amezaliwa, si kwamba ametoka ndani ya tumbo la mama yake. Tumbo la mama yake ni incubator. Mtu aseme incubator. Incubator ni kile chombo ambacho mtoto anapozaliwa njiti anawekwa ndani ya incubator ili akue kufikia umri wa kuweza kuhandle hewa ya nje. Hawi mtoto kwa sababu ametoka nje ya incubator, ni mtoto tangu akiwa ndani ya incubator. Wewe maisha yako yalishaamuliwa tayari, utakuwa nani. Ile shule unayosoma na yenyewe imeamuliwa ili ikuwezeshe kuwa yule aliyeamuliwa kuwa. Wale watu unaokutana nao wabaya na wazuri, na wenyewe wameamuliwa na Mungu akuletee ubaya ili kukujengea tabia ya kuwa yule unayetakiwa kuwa. Wale watu wema unaokutana nao na wenyewe wameamuliwa na Mungu wakujengee tabia itakayokusaidia kule uendako. Ndiyo maana mnaweza kusoma shule watu wote, mwalimu mmoja, assignment zinafanana, mwingine anakuwa wa kwanza, mwingine anakuwa wa pili. Lakini hata aliyekuwa wa kwanza darasani au mwenye GPA nzuri hana maisha. Unamkuta mtu ana GPA 2 point something, ana magari, ana nyumba, ana biashara. Mwenye GPA kali hana chochote, ana bajaji tu. Ni kwa sababu hayo yote bidii kichwani inawekwa na Mungu. Usijione wewe eti ukufanikiwa kusoma ukajiona ni loser, hamna. Usijione wewe eti kwa hali ulionayo kwamba wewe hutafika ulipopangiwa. Ulipangiwa na Mungu kufika mahali, na Mungu ameandaa matukio na watu mbalimbali watakaokuchokoza ili kukupeleka mahali unapotakiwa kufika. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumainia. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta usiku wa leo, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni pake, ili mradi yeye atanisetiri bandani mwake siku ya mabaya. Watenda mabaya walipokaribia wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa, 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 wakaanguka. Unajua, kuna mtu akawa anauliza, hili ni kanisa au hii ni nini? Mimi nikamwambia, unavochanganyikiwa Hata sisi tunachanganyikiwa hivyo hivyo, kwa sababu hili ni kundi la majasusi ya mbinguni yaliyotoka mbinguni kwa makusudi tofauti tofauti. Kwa bahati mbaya, sema kwa bahati mbaya, yakajikuta yamekusanyika mahala pamoja, yamepewa nguvu ya kuanza agenda zake na nguvu ya kumaliza agenda zake. Hayafi leo wala kesho wala mwaka ujao wala wiki ijayo, maana tumepewa uwezo wa kuanza na kumaliza. Yando koposa kaparabati. Nikamwambia ndio, kama unavyochanganyikiwa wewe na mimi nachanganyikiwa vile vile, ila najua ni majasusi ya mbinguni. Kaa kidogo mwanangu. Randa kapase kelelele. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe, haijalishi unatokea familia gani, uwezo wa wazazi wako, shule uliosoma, una nyumba huna nyumba, una kodi ya nyumba au huna kodi, umetoka nyumbani bili ya umeme iko zero au hapana, wewe ni mpango kamili wa Mungu na utafanikiwa, na mwisho wako utakuwa tofauti na uliowafikiri wanaweza. Bwana asipoulinda mji, narudia tena, Bwana akiamua kuacha kuulinda mji, wale wanaolinda wanakesha bure. Mwambie mwenzako wanakesha bure. Alafu tena Bwana asipoijenga nyumba, wale wanaojenga, narudia tena, wale wanaojenga, kama Bwana hajengi na wewe, wale wanaojenga wanafanya kazi bure. Yendele kapasate kalala baba sondolo. Yerebe rabarababa. Keramarama sekeshototololo. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume, wachunga, walishe kundi. Hebu rudia tena. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume, wachunga, walishe kundi lako.
Shike mkono mwenzako, mwambie vita ulionayo ndiyo inajalisha utakuwa nani baadaye. Mungu alipomuita Daudi, kwenye hatua ya kumpeleka Daudi anakotaka kiwa kwenda, hatua ya kwanza ni Goliati. Mmenielewa? Mungu alimuita Daudi, lakini ili Daudi afike anakokwenda lazima awepo Goliati. Bila Goliati Daudi hafahamiki. Shike mkono mwambie usimchukie Goliati. Ni hatua yako ya kwenda ulikopangiwa. Tangaza mechi naye. Kaa. Hatua ya pili, sio Daudi peke yake aliyemwona Goliati. Narudia tena, sio Daudi peke yake aliyemwona Goliati. Daudi alikwenda siku ya 40 ya Goliati akiwa kazini. Eliabu kaka yake Daudi alimuona Goliati. Shama kaka yake Daudi alimuona Goliati. Ila Goliati alikuwa hawahusu wale, mpaka yule yanayemhusu atakapokuja ndiyo atamuona Goliati na jicho la daraja. Narudia tena, muone Goliati kama jicho la daraja. Wataimbaje? Kwa sababu wanawake wanatakiwa waimbe, waseme hivi: Daudi ameua makumi ya elfu yake na Sauli ameua elfu zake. Wanawake wataimbaje? Lazima awepo Goliati. Shuhuda unazoziona kwenye Biblia, oh, Shadrach, Meshach na Abednego wametupwa kwenye tundu la simba. Wametupwa na nani? Shadrach, Meshach na Abednego wametupwa motoni. Walitupwa na nani? Walitumwa na mheshimiwa anaitwa mfalme nani? Wakafungwa mikono na miguu, wakatupwa ndani ya tundu, ya shimo lenye moto. Kwa nini? Wamekataa kuabudu sanamu. Wakasema, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto wako, e mfalme. La, kama hatatuokoa tutakuwa tuko tayari kuuawa, hatuwezi kuiacha imani yetu. Ndipo wakafungwa mikono na miguu, wakarushwa kwenye tanuru la moto wakiwa watatu, wakarushwa kwenye tanuru la moto. Mwambie mwenzao, kwenye tanuru la moto tunaweza kwenda, ila moto utatufanya nini tunajua wenyewe. Wakarushwa kwenye tanuru la moto. Walipoingia kwenye tanuru la moto, kwenye tanuru la moto, mwambie mwenzako la moto, mwambie la moto. Maajabu yakatokea. Wanaulizana, Shadraka, huu ni moto kweli au ni mvuke? Shadraka, huu ni ukungu au ni moto? Mbona moto siku zote tunajua unachoma, Shadraka leo imekwaje? Wanasema, wanaulizana ulizana. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa ndani ya moto ya mambo mengi tu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwa watoto, moto kabisa, huoni njia ya kutokea, huoni msaada. Asubuhi ni kama jioni, jioni ni kama asubuhi, usiku ni kama, yani huoni msaada. Ndani ya tanuru la moto nitakwenda, ila kuna wanne anayeungana mimi ndani ya tanuru la moto. Popole pale Wakaingia ndani ya tanuru. Baadaye wanaulizana, hivi ndani ya tundu la moto, ndani ya moto tumetupia watu wangapi? Ebo, wakati mnatupia hamkuona? Wakati mnatupia kwenye tanuru hamkuona kwamba ni Askofu Gershom huyu? Hukuona kwamba ni Dickson huyu? Hukuona kwamba huyu ni Askofu Baraka huyu? Tumetupia wangapi? Wakamwambia mfalme, tumetupia watatu. Mfalme akamwambia, kwa taarifa yako wamekuwa wanne. Wamekuwa wanne. Alafu akasema shida yake yule wanne anafanana na wana wa miungu. Biblia inasema mfalme akaamuru, ikiwa watu moto umekosa nguvu juu yao, kama moto wenyewe umekosa nguvu juu yao, watoeni. Na unajua motoni huwezi kuwafuata. Wakamwambia jitokeze mwenyewe, jitokeze mwenyewe ndani ya moto, jitokeze mwenyewe. Wanaambiwa motoni, jitokeze mwenyewe kwenye moto, jitokeze. Kwa sababu kwenye moto huwezi kuwafuata. Mfalme akamwambia jitokezeni wenyewe, mtoke ndani ya moto. Tokeni, tokeni. Walipotokea, cha kushangaza, nguo zao hazina harufu ya moto. Wangapi hapa mlipokuwa mnakuja mmepiga pasi nguo zenu? Nguo huwa zina harufu ya pasi. Hata ukimsogelea mtu kama hajaweka perfume utasikia harufu ya pasi. Wale jamaa nguo zilikuwa si tu na harufu ya pasi, hata harufu ya moto hawana. Wakatoka nje. Ndivyo itakavyokuwa wewe, utavuka bila harufu ya madhara. Umenielewa? Umenielewa? Umelielewa jasusi la mbinguni nakwambia nini? Ukimtafuta mtu alafu mtu huyo hapatikani, sio kwamba ameyeyuka. Huyu mtu yuko ndani ya mtu. Pakuingie ndani ya mtu, umtoe yule mtu ili ucheze na yule mtu. Kwa maana sisi tulikufa na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Namtangazia mtu kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Desemba tarehe 31 ulindwe na Bwana kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Limeinu, liwa neno lako, oh, oh, oh. Kama vile jana lina nguvu leo nami